Mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, moja ya hikma yake kubwa ni sisi kufikia mahala tuko watu salama, shetani hana nafasi kwetu. Na ndiyo maana Mungu akasema kwamba falsafa ya funga ni la'allakum tattaqun, kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, mmefaradhishiwa funga kama walivyofaradhishiwa waliokuwa kabla yenu. Malengo makubwa yalikuwa ni nini? Malengo makubwa ni ili muwe wacha Mungu. Sasa mwezi wa Ramadhani tumewekewa ili uwe ni mwezi ambao unaweza ukatufikisha mahala shetani akawa hana nafasi kwetu, kwa sababu ya takwa tuliyokuwa nayo. Katika hadithi na khutba ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katika khutba yake ya kuupokea mwezi wa Ramadhan aliyoitoa siku ya mwisho ya Shaaban, Mtume ametueleza kwenye ile khutba akasema ya kwamba wa abwabu nirani mughallaqa au mughlaqa, milango ya moto imefungwa, washayatinu maghlulatun, na mashetani wamefungwa nyororo. Fasalu rabbakum alla yusallitaha alaikum. Sasa muombeni Mungu katika mwezi wa Ramadhani asije akafikia mahala Mungu hawa mashetani na milango ya pepo kwa sababu ya ovyo ovyo yenu akawasaliti mashetani hawa na milango ya moto ikafunguliwa. Kwa hiyo milango ya moto imefungwa, milango yenu imefungwa, mashetani wamefungwa, maghalulatun. Lakini mkifanya mchezo watakata kamba, wakikata kamba watakuja kuwavaeni. Ndio pale unapofunga mwezi wa Ramadhan lakini huswali. Ndio pale unapofunga Ramadhan lakini unashinda kulala. Ndio pale unapofunga Ramadhan hauna habari ya kuhudhuria duaul iftitah, ni shetani tu amekuvaa yule. Ndio pale unapofunga mwezi wa Ramadhan huna muda wa kuisoma Quran au kuisikiliza Quran, huna muda huo. Ndio pale unapoifunga Ramadhan, siku ya mwisho ikimalizika unakwenda kuvunja jungu. Yani umeifunga Ramadhan alafu mwezi 29 mwezi umetangazwa, wewe utakuwepo kwenye mdundiko, utakuwepo kwenye kigodoro, utakuwepo kwenye disco, utakuwepo, ndio siku ya kunywa pombe siku hiyo. Ni kwa nini? Ni kwa sababu mwezi wa Ramadhan hukuutumia vizuri, wabitali shetani alikuwa amesalitiwa na wewe. Lakini jambo la mwisho, mwezi wa Ramadhani utumike kwenye kuikusanya ilmu, utumike kwa ajili ya kujifunza. Ikimalizika au ukimalizika mwezi wa Ramadhan, hatuna mtu ambaye ni mfuasi wa Ahlul Baiti mjinga, hatuna Muislamu mjinga. Kwa nini? Kwa sababu anahudhuria darasa za mwezi wa Ramadhan.